Lord, we thank you for everything. Lord, we welcome you. We welcome you. Holy Spirit, we welcome you. Guest speaker, we welcome you. Now, Lord, we thank you. In Jesus' name, we do pray and believe. Karibu sana. Tuketi.
Haleluya. Fungua nami kitabu cha Samueli wa pili mlango wake wa 9.
Mlango wa 9 mstari wa kwanza hadi 13. Amen. Tutasoma kwa uwezo wa Bwana. Kisha Daudi akasema, je, amesalia mtu katika nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema kwa ajili ya Yonathani? Palikuwa na mtumishi mmoja wa nyumba ya Sauli, jina lake Siba. Basi wakamwita aende kwa Daudi, na mfalme akamuuliza, wewe ndiwe Siba? Naye akasema, mimi mtumwa wako ndiye. Mfalme akasema, je, hakuna hata sasa mtu yeyote wa nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema ya Mungu? Siba akamwambia mfalme, Yonathani anaye mwana hata sasa aliye na kilema cha mguu. Mfalme akamwambia, yuko wapi? Siba akamwambia mfalme, tazama, yumo katika nyumba ya Makiri mwana wa Amieli katika Lodebari. Basi mfalme Daudi akatuma watu akamwondoa katika nyumba ya Makiri mwana wa Amieli katika Lodebari. 6. Basi Mefiboshethi mwana wa Yonathani mwana wa Sauli akaenda kwa Daudi, akaanguka kifudifudi, akasujudu. Daudi akasema, Mefiboshethi. Naye akaitika, mimi hapa mtumwa wako. Daudi akamwambia, usiogope, maana bila shaka nitakutendea mema kwa ajili ya Yonathani baba yako, nami nitakurudishia mashamba yote ya Sauli baba yako, nawe utakula chakula mezani pangu daima. Akasujudu akasema, mimi mtumwa wako ni nini hata ukamwangalia mbwa mfu kama mimi? Ndipo mfalme akamwita Siba mtumwa wa Sauli akamwambia, mali yote yaliyokuwa ya Sauli na ya nyumba yake nimempa mwana wa bwana wako, nawe utamlimia nchi hiyo, wewe na wanao na watumwa wako, nawe utamletea mwana wa bwana wako matunda yake, apate chakula ale. Lakini Mefiboshethi mwana wa bwana wako atakula chakula mezani pangu siku zote. Basi huyo Siba alikuwa na wana 15 na watumwa 20. 11. Ndipo Siba akamwambia mfalme, mimi mtumwa wako nitatenda hayo yote kama bwana wangu mfalme alivyoniamuru. Na kwa habari za Mefiboshethi, mfalme alisema, atakula mezani pangu kama mmojawapo wa wana wa mfalme. 12. Huyo Mefiboshethi alikuwa na mwana mdogo, jina lake akiitwa Mika. Na watu wote waliokaa nyumbani mwa Siba walikuwa watumwa wa Mefiboshethi. 13 na mwisho. Basi Mefiboshethi akakaa Yerusalemu, maana alikuwa akila chakula siku zote mezani pa mfalme, naye alikuwa na kilema cha mguu, miguu yote miwili. Mungu alibariki andiko. Yesu Kristo nakutukuza. Asante kwa neno lako. Barikisha mtumishi wako, maana wewe ni Mungu mkuu. Asante ni maana unatenda. Katika jina safi la Yesu Kristo naomba nikiamini. Amen.
Amen.
Amen. Pata kuketi. Kwenye nyumba ya Sauli, kijana huyu alifanana kwamba amesahaulika. Hakika mahali panaitwa Lodebari katika nyumba ya Makiri, kwa sababu jinsi Daudi anavyouliza, anajua ya kwamba hakuna mtu aliyekuwa amesalia kwenye ile nyumba, lakini anapouliza mtumishi wake, anamuuliza, je, kuna mtu aliyesalia kwenye nyumba ya Sauli nikaweze kumtendea mema kwa sababu ya baba yake Yonathani? Mtumishi jina lake anaitwa Siba, anamwambia ndio, kuna mtu mmoja jina lake anaitwa Mefiboshethi, lakini ni kilema wa miguu zote miwili. Nakutana na Mefiboshethi akiwa kwenye vita, na anapokuwa anatoroka vita, miguu zake zinavunjika zote. Kwa hivyo kwamba anachukuliwa na Siba, anamuweka kwenye nyumba ya Makiri, kule kwamba kuna itwa Lodebari. Jina Lodebari likimaanisha mahali palipokauka, mahali hapana maji, mahali hapo kulikuwa kumekauka, ndipo Mefiboshethi aliyekuwa kwenye nyumba ya kifalme anapatikana akiishi. Kanisa la Bwana sema amen. Bwana Yesu apewe sifa. Siba anamwambia Daudi mfalme ya kwamba kuna kijana amebakia, lakini kijana huyu ni kilema cha miguu zote miwili. Lakini hilo alikumjalisha Daudi, kwa sababu alikuwa ametamka hilo neno, akamwambia nataka kumtendea mema kwa sababu ya baba yake Yonathani. Akamwambia nendeni mkamuite kijana huyo ambaye mnasema ni kilema cha miguu. Wakati Mefiboshethi, jina hili likimaanisha mtu wa kuvunja aibu, Biblia inasema alipofika mbele za Daudi, anaanguka miguuni kwa Daudi, anamwambia mimi mbwa mfu, umeona nini kwangu kuweza kunitendea mema kwa sababu ya baba yangu jina lake Yonathani? Anaposema mambo hayo, anaanguka miguuni pa mfalme, anamwambia ya kwamba mimi ni mbwa mfu, umeona nini kwangu? Mefiboshethi anajionyesha tumaini lake lilikuwa limeisha. Nataka kunena juu ya tumaini kwenye jangwa ulilo ndani. Kanisa la Bwana sema amen. Kanisa la Bwana sema amen. Na nena juu ya tumaini kwenye hilo jangwa ulilo ndani, ndugu yangu, dada yangu, kwa sababu Mefiboshethi alijiona tumaini lake limeisha, anajiita mimi ni mbwa mfu, mfalme umeona nini kwangu kuweza kunitendea mema, kuweza kunibariki tena? Maana tumaini langu lilikuwa kuishi kwenye nyumba ya Makiri, tumaini langu lilikuwa kuishi.
Kanisa la Bwana sema amen. Bwana Yesu apewe sifa. Daudi aliposikia mambo hayo hayakumvunja moyo. Daudi akamwambia Mefiboshethi, sikiza nikwambie ewe Mefiboshethi, ya kwamba mashamba yaliyokuwa ya baba yako Sauli nitarejesha mikononi mwako. Vitu vilivyokuwa vya baba yako, jina lake anaitwa Sauli, nitarejesha mikononi mwako. Kumaanisha hizo vitu zilikuwa mikononi mwa Daudi. Daudi akaona hapana, kama kuna kilichobakia nitaenda kumtendea mema, nitaenda kurejesha hizo vitu. Tumaini la Mefiboshethi lililokuwa limepotea lirejea tena mikononi mwake. Kanisa la Bwana sema amen. Daudi akamwambia ya kwamba nitarejesha hizo vitu mikononi mwako, na wewe kwamba utakula mezani pa mfalme siku zote za maisha yako, ya kwamba utakula kwenye meza ya mfalme siku zote za maisha yako. Haikujalisha amejiita mbwa aliyekufa, haikujalisha amejiita vitu vilivyokufa, lakini jina la Bwana libarikiwe kwa sababu ya rafiki huyu, jina lake Daudi anapomwambia Mefiboshethi, utakula kwenye meza yangu siku zote za maisha yako. Haijalishi kwenye hilo jangwa alilokuwa ameketi, haijalishi kwenye hilo nyumba ya Makiri aliyokuwa ameishi, haikujalisha kwenye hiyo shida aliyokuwa amekaa. Maana Biblia inasema ya kwamba mateso mwenye haki ni mengi, lakini Mungu humponya na hayo yote, na hatauacha mfupa wake hata mmoja kuvunjika. Daudi anaandika hii Zaburi 34, anasema hatawacha kuweza kuvunjika. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Kanisa la Bwana sema haleluya. Akamwambia utakaa kwenye meza hii, utakula chakula cha mfalme, utaishi kwenye nyumba ya kifalme, mashamba yako yaliyopotea yataenda kurejeshwa, maana kuna vitu vilivyokuwa vimepotea kwenye mikono za Mefiboshethi. Jina lake likimaanisha mtu wa kuvunja aibu, lakini ndugu huyu anakaa kwenye aibu, ndugu huyu anaishi kwenye maisha ya mateso. Na kupa moyo mchana wa leo, kwenye hilo jambo ulilo ndani, kwenye hilo jambo ulilo ndani, mtegemee Bwana, egemea miguuni pa Bwana, mwambie Bwana, niko mikononi mwako, niko mikononi mwako, tenda mema ambayo unataka kunitendea. Haitajalisha umejiita majina, haitajalisha umejiita majina. Napata huyo mzee mmoja kwenye kitabu cha Esta, jina lake Mordekai, kwenye kitabu cha Esta mlango wa 6, mtu ambaye alikuwa amekaa kwenye malango. Sikiza mtu wa Mungu, kwenye mlango wa 6 mfalme hakupata usingizi. Nifuate polepole mtu wa Mungu, mfalme hakupata usingizi, akasema nileteni vitabu vilivyokuwa vimeandikwa. Mfalme alipoitisha vile vitabu kwenye meza yake, sikiza mtu wa Mungu, ilikuwa usiku, mfalme hakupata usingizi, akasema nisomeeni. Mtu ambaye anaitwa Mordekai, jina lake likimaanisha shujaa, lakini ameketi kwenye malango, anapata kejeli kwenye malango, anapata shida kwenye geti. Nakutana na mtu anaitwa Hamani aliyekuwa amejikamba, akasema Mordekai, nitaenda kumaliza kizazi hiki kwamba kili cha Wayahudi, lakini litukuzwe jina la Bwana kwa sababu ya Mordekai. Akamwambia Esta ya kwamba Esta, wewe uko kwenye ufalme, lakini wewe tutetee Wayahudi, maana barua imeandikwa tukaweze kuangamizwa. Kanisa la Bwana sema haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kanisa la Bwana sema haleluya. Watu waliokuwa wamekosa tumaini, watu ambao walikuwa kwenye jangwa la kuweza kuuawa, Mordekai anaamurisha, anamwambia Esta, wewe uko kwenye nyumba ya kifalme, ya kwamba tetea Wayahudi, lakini litukuzwe jina la Bwana. Esta akamwambia Mordekai ya kwamba Akamwambia, nileteni kitabu. Kuna mtu alitetea mfalme wakati alipokuwa anataka kuuawa, jina lake linaitwa Mordekai. Huyu mtu alifanyiwa nini? Mtu wa Mungu, ili kwamba Mordekai alitendewa nini? Mtu ambaye alikuwa ametetea mfalme wa Uselu wakati alipokuwa anataka kuuawa, Mordekai wakasema Mordekai huyu hakutendewa chochote. Sikiza, sikiza mtu wa Mungu. Hamani akiwa kwenye ua la nyumba akasikiza habari hizo, mfalme akauliza Hamani ili kwamba mtu kama huyu aliyekuwa ameheshimiwa na mfalme atatendewa nini? Sikiza Hamani, mtu ambaye jina lake linamaanisha kelele, mtu ambaye jina lake linamaanisha kelele, anakuja kwenye nyumba ya mfalme, anamwambia mfalme, mtu ambaye mfalme amemheshimu atapewa mavazi aliyozoea kuvaa mfalme. Kanisa la Bwana sema amen. Kanisa la Bwana sema haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Inulia Bwana mkono sema amen. Wakati Hamani ananena mambo hayo, alikuwa anafikiria ni yeye, lakini kuna mtu aliyekuwa kwenye lango, kuna mtu aliyekuwa amekejeliwa, alikuwa kwenye jangwa la matusi, alikuwa kwenye jangwa la vita. Jina lake anaitwa Mordekai, mtu ambaye alikuwa kwenye vita kwenye nyumba ya Polo, akamwambia mtu huyu atatendewa hivi na hivi, atatolewa farasi anayempanda mfalme na atawekewa mavazi aliyozoea kuwa mfalme, yaani mavazi ambayo mfalme anavaa watu wakimwona, mtu huyu atavalishwa. Mordekai, natukuza jina la Bwana. Wakati Hamani alinena mambo haya, mfalme Ahasuero akamwambia, sikiza, sikiza, sikiza Hamani, hivi vitu sio vyako. Nasema hivi vitu sio vya Hamani, vitu hivi sio vya ukoo wako, vitu hivi ni vyako, vitu hivi ni vyako, vitu hivi ni vya mtu aliyetetea mfalme wakati alipokuwa anataka kuuawa. Jina lake anaitwa Shujaa, jina lake anaitwa Mordekai, jina lake anaitwa Mordekai. Pigia Bwana makofi kwa sababu anatenda mambo makubwa ndani ya maisha yako. Anakuondoa kwenye hilo janga ulilokuwa ndani, anakuondoa kwenye hizo vita ambavyo ulikuwa ndani, anakuondoa kwenye vita ambavyo umeishi ndani, anakuondoa kwenye kejeli ambazo jamii imekupatia, anakuondoa kwenye vita ambavyo umepigwa na majirani. Mtu mmoja aseme amen. Anaitwa Mordekai, shujaa wa Bwana. Anamwambia sasa, mlete shujaa mbele za mfalme Ahasuero. Anamwambia sasa, mvalishe. Naona Mordekai akiondolewa kwenye hilo lango, akiondolewa na magari ya kifalme, akiondolewa na jeshi la kifalme, mtu ambaye Hamani alikuwa ametemea mate, Hamani alikuwa na mtusi, Hamani alikuwa amenena mambo kwake. Mtu huyu anahitaji kuuawa, lakini jina la Bwana litukuzwe kwa sababu ya Mordekai, mtu ambaye alikuwa amepitia kwenye kilio kwenye nyumba ya Bwana, alikuwa amevumilia kwenye hilo jangwa. Mungu anamuona kwenye hiyo nyumba ya mfalme. Mungu anajibu maombi yake, utakaa kwenye nyumba ya kifalme. Inulia Bwana mkono, sema amen. Kanisa la Bwana sema haleluya. Kanisa la Bwana sema haleluya. Kanisa la Bwana sema haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Naona Mefiboshethi akiwa ameketi kwenye hiyo nyumba, anamwambia Bwana, usistarehe wala usinyamaze na usitulie kwenye kiti chako cha enzi, ili kwamba maadui wanapanga njama ya kunimaliza, wanapanga njama ya kuondoa jina lako kwenye ufalme. Sikiza mtu wa Mungu, kuna watu wanapanga hizo njama, roho hizo kina amani, Usilie, usilie, kilio chako kimeisha, kilio kimeisha. Nasema kilio kimeisha. Ulivyozunguka mlima unatosha, ulivyokaa mahali hapo inatosha, ulivyoketi Lodebari inatosha, ulivyoketi mahali palipokauka inatosha, ulivyoketi kwenye hiyo shida inatosha, ulivyoketi kwenye mateso yakajali inatosha. Nasema inatosha. Mungu akamwambia Musa, mwambie wana wa Israeli inatosha, walivyozunguka ule mlima, geukeni upande wa kaskazini, maana kuna nchi ya kule. Inulia Bwana mkono, sema haleluya. Kanisa la Bwana sema haleluya. Kanisa la Bwana sema haleluya. Kanisa la Bwana sema haleluya. Inua sauti kwa Bwana, sema haleluya. Anatenda mambo ya ajabu kwenye maisha yako. Anatenda mambo makuu kwenye maisha yako. Anakuketisha na wafalme. Mefiboshethi kwenye ile nyumba. Naona akiimba nyimbo za kuomboleza. Naona akiimba nyimbo za kukosa tumaini. Naona akilia kwenye hiyo nyumba. Naona alikuwa akilema miguu, akisema mimi ni mbwa mfu. Alikuwa jambo rahisi kutamka, lakini alijiona maisha yake yamefika mwisho. Alijiona hali yake inafananishwa na mbwa aliyekufa. Aliona maisha yake yako kwenye makaburi. Maisha yake tena hayako na watu wanaoishi. Maisha yake tena hayako na watu wanaoishi. Anajiita mbwa aliyekufa, anajiita vitu vilivyokufa, anajiita majina ya watu waliokufa. Mungu mtu mmoja aseme amen. Mtu mmoja aseme amen. Kanisa la Bwana sema amen. Kanisa la Bwana sema amen. Kanisa la Bwana sema amen. Tumaini ulilokosa, tumaini ulilokosa kwenye hilo jangwa. Naona mtu akiinuliwa tena, naona mtu akiondolewa tena. Maana Bwana anasema kuna tumaini ya mti, mti ambao ulikuwa umekatwa, mti ambao ulikuwa umekatwa, lakini kwa sababu ya harufu ya maji, mti huo utachipuka tena, mti huo utachipuka tena, mti huo utachipuka tena. Nasema maisha yako utachipuka tena. Simama kwa miguu zako mahali uliko. Matusi yanampata kwenye hilo lango, matusi yanampata kwenye hilo lango, lakini Bwana yu tayari, Bwana yu tayari, Bwana yu tayari kwenye kiti chako cha enzi. Anaenda kwamba kukuondoa kwenye hayo mateso. Nina endelea
Endelea.
kutembea. Karibu mtu wa Mungu.
Yasikie, ewe Bwana unipandishe.
Oh, ewe Bwana,
Uniinue imani isimame, ipande milima yote, ewe Bwana unipandishe.
ondoleni.
Inazidi kutembea,
Oh.
Maombi
yasikie, ewe Bwana unipandishe.
ewe Bwana.
Mtumishi wa Mungu amekuwa akituhimiza dhuhuri ya leo. Kuna mtu mmoja tulikuwa tukifanya naye kazi mwaka wa 2000. Ndugu huyu alisafiri akaenda nyumbani, na ikawa unfortunate, alipoenda nyumbani alifutwa kazi. The Lord anauliza files iko wapi? Things. Oh my God. Ukiona huyo mzee kwa sababu ya kutembea kwa muda mrefu, I saw him yesterday. Akaongea na mimi kiwanga, I looked at this mzee. Mbavu mbili hana kwa sababu ya tribulations that happened on the way. Mzee is shilingi 28 million, lakini mbavu mbili. Kuna uwezekano things have happened in your life, my dear ones, ya kwamba you are always in pain. But remember this, the Lord God anasema imetosha. We can pray together with you. Sema tu kanisa, simama na mimi kwa sababu ya hii. Nasema tu watu wa Mungu, ombeni na mimi, ombeni na mimi. There is hope. Kuna matumaini. Ukiona mzee, nilimuona suruali yake. I cried yesterday. Who is this that is worthy 28 million? Tumaini, hope.
Ili nikuabudu,
Come, we pray together as a church.
kuabudu,
Unasema simama na mimi kanisa.
weka kinywani mwangu
Njoo kanisa liombe wewe.
niimbe sifa zako. Umeniumba ili nikuabudu,
Oh yes, Lord. Thank you, Lord.
budu, budu, wewe uketie juu ya yote, sifa hizi zifike kitini pako. Manukato.
Tomorrow we are opening our schools. Kindly let all pupils, let all students come.
Kesho tunafungua shule zetu, wanafunzi wote njoo, watoto wetu wote njoo tuombe pamoja. Thank you, Lord.
Wimbo ukawe.
Manukato. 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 We bless our children. We bless our children. Inua mikono yako. Bless our children as they open the school.
Kabariki
Mukafanyike manukato as you open the schools in the name of Jesus.
ukawatunze katika jina la Yesu Kristo,
Rehema ya Bwana ikawatunze.
ukawahifadhi
Rehema ya Kristo ikasimama pamoja nanyi.
kalindwe na Bwana.
Damu ya Yesu Kristo inenaye mema ikawanenea mema.
The name of
As you travel back to school, in the name of Jesus, you will be the heads, not the tails.
Jesus.
May the protection of God, may the good health coming from above be upon you. God, tunaomba kwa jamii yoyote ambayo matumaini yao yalipotea. We pray to reactivate their hope, reactivate their blessings, reactivate their marriages, reactivate their walk of faith, reactivate us as a church, reactivate this nation to the glory and the honor of your name. Hear us once more. Hear our prayer. You are our God. We pray that, Lord, may your people be called back to the place of work. Reconnect them all to the places of victory, to the places of joy, to the places of hope. We thank you, Lord. In your Jesus' name, we pray and believe.
Amen.
Amen. Why can't we say amen?
Amen.
Church, say amen.
Amen.
Hallelujah. Bwana asifiwe. I want you to speak this word
Bwana, today, kwa jina la Yesu,
today. Kwa jina la Yesu, you are joining me
you are joining
to the places of hope,
the places of hope, places of victory, the places of joy.
the place of victory, the place of joy. You are connecting me
You are connecting me
to the place of success.
to place of success.
In Jesus' name, I believe.
In Jesus' name, I believe.
Amen.
Amen.
God bless you, church. Mungu akuwabariki. Amen, amen, amen.